69 Media exclusive update.
Mtazamaji wa 69 Media, na hapa niko na wadau wa soka. Leo kuna baadhi ya mambo wanaenda kuzungumza au kuzungumza na jamii kuhusiana na masuala mbalimbali yale ya kisoka. Tutawasikia wana jambo gani. Mbona vipi?
Bana, safi tu, hali yako?
Kwema kabisa.
Bana, mshukuru Mwenyezi Mungu, salama tu.
Tuongee na jamii sasa kuhusiana na sakata zima zoezi la
Kwanza kwa jina naitwa Schunde Nasoro Iza. Mimi ni msemaji wa taasisi yetu ya Metro. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kufanya tamasha la Bonanza ambayo tutalifanya siku ya tarehe 14 mwezi wa 10 kwa ajili ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere, ambapo bonanza hili litafanyika katika viwanja vya CCM Sinza E. Lengo la madhumuni ni kuhakikisha kwamba kwanza tunarudi tena kwa kunyanyua Sinza kwenye masuala mazima ya michezo, lakini la pili ni kuhakikisha kwamba wananchi na jamii ambayo inaishi kwenye Sinza wanapata matibabu, kwa sababu bonanza letu litakuwa na michezo mbalimbali ikiwemo jogging, mpira, ngumi na mengineyo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba vile vile kuwasaidia watu wengine ambao wenye matatizo mbalimbali, hususan wenye kupungukiwa damu na wale ambao wana magonjwa ambayo yasiyoambukiza. Hili ndio lilikuwa lengo kubwa kwa ajili ya Sinza yetu na jamii kwa ujumla.
Tutegemee virabu tofauti na Sinza kuwepo kwenye hilo tamasha.
Kwa sababu hili ni bonanza linawashirikisha wadau wote watakaofika, watakaojaliwa kufika siku hiyo, kwa sababu hili ni bonanza na tunatarajia kwamba watakuwepo watu wengi, kwa sababu tutakuwa na jogging ambayo itaanza asubuhi, lakini baada hapo kutakuwa na michezo ya mpira, baada hapo kutakuwa na mashindano ya boxing na vile vile kutakuwa na mashindano ya kuvuta kamba kwa watu ambao watakaofika na ratiba itakavyopangwa.
Vigezo vya kushiriki tamasha hili ni vipi? Waweke bayana.
Vigezo ni kwa watu wote na jinsia zote, me na ke. Hususan tunataka kwanza tuanze kushtua sasa Sinza, kwa sababu Sinza sasa imelala. Kwa hiyo lengo letu ni kuishtua, lakini kubwa zaidi ni kuangalia afya zetu na michezo kwa ujumla.
Tutegemee mgeni rasmi atakuwa nani kwenye tamasha?
Mgeni wetu kwa sasa tuko kwenye utaratibu wa kumwalika mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, baba yetu Mzee Abbas Mtemvu, na tumeshapeleka barua yetu na tunasubiri tu majibu ili tuweze kuwa naye kwenye siku hiyo ya tarehe 14 ya siku ya kumwenzi Mwalimu Nyerere.
Kuna nguvu yoyote ambayo ipo imewekwa na baadhi ya mashirika?
Nguvu zipo kwa wadau wetu, mmojawapo huyu ambao tuko kwenye eneo hili, ambayo yeye kwa namna moja au nyingine anataka kutusponsor ili tuweze kufanikisha lengo letu hili. Hapa tuko kwa Mdudu Subaru. Huyu Mdudu Subaru anajihusisha na masuala ya mazima ya magari aina ya Subaru. Yeye anafanya maintenance, lakini anafanya service, lakini anaweka AC. Ni kama unavyoona hizi gari zilizopo hapa.
Kwa hiyo mdhamini namba moja ni Mdudu?
Hapana. Yeye ni miongoni mwa wadhamini. Sisi tuna wadhamini, tuna Will Solar, yeye anashughulika na masuala ya solar, lakini tuna PR Compress, yeye anashughulika na masuala ya hoteli na hall, anakodisha hall ambayo ina uwezo wa kuchukua watu karibuni 600, lakini vile vile ana conference ambayo anaweza kufanya kwa mtu ambaye atajisikia kufanya conference kama hivi ambazo tunafanya, anaweza pale, nayo ina uwezo wa kuchukua watu 100.
Mtu anaotaka kujumuika na nyie siku hiyo,
Tunawakaribisha wadau wote kwa sababu hili bonanza ni kwa ajili ya wanasinza wote, na hawa ni wachache ambao tumewataja. Kwa mfano nimemtaja Winsora, yuko Mdudu, yuko Amini, yuko tulikuwa na wadhamini wengine ambao bado wanaendelea kujitokeza, lakini yupo Max Sola, naye tunashirikiana naye.
Huu utakuwa mwendelezo?
Kiukweli huu ni mwendelezo kwa sababu sisi tumeshaanza hili zoezi muda mrefu, lakini sasa tunajaribu kulifanya kwa ukubwa zaidi ili tuweze kufanikiwa malengo yetu.
Ongea na Watanzania sasa hivi.
Labda niseme tu kwamba kwanza tunawaomba hiyo siku ya tarehe 14 katika viwanja vya Sinza E, kwa sababu kutakuwa na michezo mbalimbali, lakini kutakuwa na upimaji wa afya, utoaji wa damu salama na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo tunaomba wadau wote wa Sinza na Dar es Salaam kwa ujumla, kwa sababu tutakuwa na mwenyekiti wetu ambaye tunatarajia atakuwa ndio mgeni rasmi katika bonanza letu hilo hapo.
Mambo vipi?
Safi.
Wewe ni miongoni mwa masponsa, kitu gani ambacho kimekuvutia sana kusponsor?
Kitu changu kilichonivutia sana kwa sababu matangazo yenu tunayaona kila sehemu yanapita katika pande nyingi. Kwa hiyo nafika katika sehemu nyingi na pande zote za Tanzania, kila sehemu media tunajua inafanya vizuri katika sehemu zote za Tanzania. Ndio maana tumeshawishika katika kuingia katika media ili kuna sisi kutangaza soko letu la Subaru kuonekana kama tunafanya ufundi wa Subaru aina zote.
Subaru zote service chini miguu tunafanya, tunazingatia Subaru zote ambazo zinasumbua hapa ni suluhisho la Subaru yako yote. Kwa hapa Tanzania sisi ndo tunafanya vizuri.
Ambaye anayetaka kufika sasa hivi hapa kwa mawasiliano.
Kwa mawasiliano zaidi namba ya simu 06 93 23 95 13.
Tuje kwenye bonanza ambalo linafanyika tarehe 14. Kuna baadhi ya watu wako mbali wanataka kufika hapa, wape maelekezo, ongea nao.
Wakitaka kufika kwa maelekezo zaidi, ukifika Sinza Vunja Bei, mtaa wa madukani, unaingia straight mtaa wa Makongo moja kwa moja. Ukifika mtaa wa Makongo utafika, utakuta kuna container liko la blue, utakuta Subaru nyingi zinafanywa na zinatengenezwa pale kila siku. Tunafungua saa 1 asubuhi mpaka saa 2 usiku ndo tunafunga kazi.
Hapa ni Subaru tu only au?
Hapa ni Subaru tu, tunapiga Subaru tu. Magari mengine hatupigi. Hapa ni Subaru zote, Subaru aina yoyote.
Jumla wafanyakazi wako ngapi?
Hapa wafanyakazi wako 9. Tuko 9, mafundi wako 4, au wengine bado ni vijana.
Waite wa Tanzania kwenye tamasha la tarehe 14, waite sasa.
Watu wote tunawakaribisha katika tangazo la Subaru. Watu wote watusapoti, watupigie simu kwa namba ya simu hiyo kama tulivyotaja 06 93 23 95 13. Watu wakitupigia kwa namba hizo hapo tutawasikiliza na watatupata.
Namba nyingine hauna tofauti na hiyo, labda itaweza kuwa ukapiga haito ikasumbua.
Hiyo namba inapatikana, iko masaa 24 inapatikana.
Kwenye mitandao ya kijamii mnaenda kama nani?
Kwenye mitandao ya kijamii tunatumia kama Mdudu Subaru.
Kote kule mjini, Insta
kote Mdudu Subaru.
Okay, shukrani sana.
69 Media exclusive update.